Naam. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Leo naja na swali moja. Leo ninalo swali juu ya serikali, juu ya wenye mamlaka, juu ya wakuu wa usalama Mombasa, Kisauni, Junda Ng'ombeni. Leo ninalo swali au maswali kadha kwa wakuu wa usalama Mombasa County, Kisauni, Junda Ng'ombeni. Je, viongozi wa usalama katika Mombasa County, Kisauni na Junda Ward hapa huku Ng'ombeni huku. Je, mnajua wanayoyapitia wakaaji wa sehemu hizi? Je, mnafahamu wanayoyapitia wakaaji wa sehemu hizi? Wakuu wa usalama, chifu wa eneo hili, mzee wa mtaa, mkuu wa nyumba kumi, mnafahamu wanayoyapitia wakaaji wa mtaa huu au wakaaji wa sehemu hii ya Ng'ombeni, Junda? Na ikiwa mnafahamu wanayoyapitia, je, ni mikakati gani mmeweka ili kudhibiti kinachoendelea Junda Ng'ombeni? Ninyi ndinyi viongozi, ninyi ndinyi viongozi wetu, na mlichaguliwa na hawa wananchi hawa hawa ili muwaongoze vizuri, muhakikishe wako salama. Lakini nashangaa sana Junda, hasa Junda Ng'ombeni, watu wameteseka sana, watu wanadhurika sana, watu wanavunjiwa sana maduka na nyumba zao, watu wanauawa sana, watu wanakatwa mapanga sana. Ila wakuu wa usalama mpo, chifu upo na wadogo zako mpo. Afadhali hawa wa chini, hata mzee wa mtaa na mkuu wa nyumba kumi. Hawa wanapata maelekezo kutoka kwenu nyinyi mlio juu kama chifu. Amen. Sisi sote ni watu wa Mungu, sote tuna roho wa Mungu. Ikiwa mlichaguliwa na wananchi hawa ili mhakikishe wako salama, je, kwa nini wasitendewe haki? Serikali, kwa nini msitendee watu wenu haki? Bila shaka mnafahamu kinachoendelea hapa Junda Ng'ombeni. Tumenung'unika, tumenung'unika miaka mingi, miaka nenda rudi, watu wanateseka, watu wanateswa na wahalifu, watu wanateswa na makundi ya mapanga, makundi yaliyojihami kwa silaha, watu wanakatwa mapanga na kunyang'anywa mali yao, watu wanavunjiwa maduka yao, watu wanavunjiwa nyumba zao, watu wananyang'anywa vitu, ili hali habari mnazo. Je, ni hatua gani mmewahi chukua? Maaskari mpo, Mnafanya kazi gani? Kazi yenu ni kulinda wananchi, iwe usiku iwe mchana. Mbona nyakati zote uhalifu unatendeka maaskari hampo? Ningependa tafadhali majibu ya maswali haya, kwa sababu sasa mahali tumefikia imevuka mipaka. Watu wanavunja biashara za watu, na ni kama ni watu walio na viongozi wao. Watu hawana hata hofu ya Mungu. Kwa sasa hivi sasa wanavunja makanisa, wanavunja makanisa, wanaiba viti, wanaiba mali ya kanisa, wanavunja na shule. Kama leo shule ya Katoliki imevunjwa. Hapa mbele, hapa jirani imevunjwa. Na mlinzi wake amekatwa katwa. Maaskari mnafanya msako gani usiku? Maaskari mnafanya kazi gani? Kazi yenu mnalinda nini? Je, maaskari mnalinda familia zetu ama mnalinda nini? Mnalinda wakubwa. Chifu kazi yako nini? Chifu kazi yako nini? Sio kuangalia hawa watu wako hawa. MCA kazi yako ni nini? MCA kazi yako ni nini? Gavana kazi yako ni nini? Mbona watu wanalia tu ila hakuna kinachoendelea? Na mbona maaskari mnafatana na pombe zaidi kuliko kufatana na wahalifu wanaoondoa uhai wa watu wa wanadamu na kuiba mali ya wanadamu wengine? Kwa nini ifike mahali hapa? Je, ni pombe ina umuhimu zaidi? Ni pombe. Pombe. Mnafukuzana na wagema pombe kila siku. Mnatumia hata drones kila siku. Mnatumia hata magari, mnatumia ndege kuangalia vituo vinavyotengeneza pombe. Lakini hamwezi tumia hivyo vyombo kuangalia wahalifu wanatembeaje, wanajifichaje, wanadhulumuje watu wa kawaida. Nashangaa sana, najutia sana. Nashangaa sana, Kenya tumekuwa nchi gani hii? Nchi gani hii? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi Kenya? Inauma sana, inauma sana. Inauma sana watu tuwe tunalia. Mwaka jana, mwaka jana watu walifanyiwa vituko vya kila aina. Watu wakanyang'anywa simu zao, watu wananyang'anywa, wanaporwa maduka yao na vijana waliojihami wenye silaha na mapanga. Ila serikali mnajua haya makundi, ila mmenyamaza. Huo ndio mkono mrefu ulio nao serikali? Huo ndio mkono mrefu wa serikali? Msiweze kuona wahalifu, ila mpate kuona watu wanaojaribu kusukuma maisha yao. Hata wanaogema pombe mnao kusukumana nao na kupelekeshana nao na kumwaga pombe zao wenyewe. Ni njia yao ya kipato. Mwizi je, mhalifu anayeondoa uhai wa mtu? Huyu ni mvivu, hataki kufanya kazi, heri hata anayetengeneza pombe mara 100. Huyu ni mvivu, ni mzembe. Kushikia mwenzako silaha ili uchukue kitu cha uondoe, uko radhi kuondoa uhai wa mwenzako. Serikali mpo. Makanisa yanaibiwa, viti vinaibiwa na mali kadhalika vinaibiwa. Juzi kanisa lingine la Kipentekoste hapa jirani likaibiwa tu mwezi jana, likaibiwa viti usiku. Nashangaa maaskari mkija mnatafutana tu na watu wa pombe na wabangi. Wanaouza bangi ndio mnatafutana nao, ila wenye mapanga hamjai kutana nao hata siku moja.
Nchi gani hii imefikia wapi hapa? Tumefikia wapi hapa? Mtu hawezi ishi kwa amani yake, na waliostahili kuhakikisha watu wana amani nao sijui ni waoga, sijui nini. Serikali mna silaha, serikali mna mbinu za kutosha, maaskari mna elimu ya kutosha ya kupambana na wahalifu. Tatizo ni nini? Wasaidieni watu wa Mungu, wasaidieni watu wa Mungu. Ikiwa mmeshindwa kuwalinda watu, ikiwa mmeshindwa kuwalinda watu, wekeni wazi ya kwamba mmelemewa. Watu wenyewe waunde mikakati ya kujilinda sasa pamoja na Mungu. Narudia, ikiwa polisi, jeshi la polisi, ikiwa chifu, ikiwa MCA, ikiwa governor na wengineo wengineo, mmeshindwa kufanya mpangilio wa kuwalinda wanadamu, wa kuwalinda watu walio chini, wa kuwalinda watu wanaokandamizwa na magenge ya wahalifu, wekeni wazi ya kwamba mmelemewa. Serikali siamini kama inaweza lemewa, kwa sababu kama ni silaha wanayo, kama ni kila mbinu wanazo, kama ni elimu ya kutosha kupambana na uovu wanayo, wajeshi wanayo. Tatizo ni nini? Sijawahi ona serikali ya Kenya mahali popote. Sijawahi kuona serikali ya Kenya imechukua hatua ya kudhibiti hatari inayoweza kutokea kwa watu kabla mkasa haujatokea. Na nitawapa mfano mzuri. Kile kidaraja pale cha feri pale Likoni, kile kilijengwa baada ya mkasa, mama kutumbukia kwenye bahari. Kilijengwa baada ya mkasa, baada ya yule mama kufa na mtoto wake. Kule Budalangi, kule kuliko kuwa kunatajwa kuwa na mafuriko, ile Busia County kule kuna daraja linaloitwa Sigiri Bridge. Ilijengwa baada ya watu wengi kufa pale kivukoni pale, ndiposa likajengwa lile daraja la Sigiri Bridge. Amen. Haiwezekani badala ya kuzuia, sisi tunasubiri yatendeke ili tujifanye tunaenda sasa kuokoa, kusaidia. Haina maana, haina maana, hata kwa Mungu haileti picha. Barabara nyingi, barabara nyingi, nyingi zilikuwa mbovu, nyingi zimekarabatiwa baada ya ajali nyingi kutokea na kuua watu wengi. Hiyo ndio kazi ya serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya hamjawahi fanya kitu cha kudhibiti madhara yasimkute mwananchi kabla ya madhara kutokea. Huwa mnachukua hatua baada ya madhara kutokea na watu kulia na kunung'unika sana. Angalia mwaka jana, mwaka ukienda kuisha, kuna kundi la wahuni lilikuwa likitembea linang'olea watu mita zao, linang'olea watu mita kwenye nyumba, mita za stima. Hata nasi tukaibiwa mita zote, zile breakers za power, za kuingiza power, zikuruhusu kucontrol power, nguvu za umeme zinapopita kwenye mita, tukaibiwa zote. Majirani zetu wengi wakaibiwa zote bila kujua. Tukawa tunatetesha watu wa power tukiwaambia hatuna stima, kumbe wezi wamebeba. Hiyo operesheni ya wezi yote hakuna yeyote aliyeshikwa hata mmoja, na hata anayewatuma hamjui mpaka leo. Je, ni mchezo tunachezewa?
Inauma sana, inauma sana, inauma sana. Mlinzi wa shule kupoteza maisha, kupoteza maisha, ili hali maskari mpo. Kwa nini hata kituo kimoja kisijengwe huko Ng'ombeni? Mbona hamjajenga hata kituo kimoja cha polisi hapa Ng'ombeni hapa? Je, nyinyi ni waoga? Nyinyi mnayo silaha, mnaogopa kufa? Kama ni bunduki mnazo, risasi mnazo. Hivi vijana vihuni vihuni hivi, vitoto vihuni vihuni hivi vinatembea na visu na mapanga na chuma na kila aina ya silaha, ila wengi wana silaha butu. Nyinyi mnazo silaha ambazo zinaweza kuondoa uhai wa mtu hata akiwa na umbali fulani, akiwa umbali fulani. Tafadhali na wasihi, tafadhali na wasihi serikali, na wasihi, ikiwa kweli mna kusudi la kulinda wananchi, kang'oeni kale ka stesheni kenu ka polisi mliweka kule juu, kateremsheni huku chini, kateremsheni huku chini. Sisi hatuna silaha yoyote, nyie mna silaha. Mbona sisi hatujaogopa kuishi hapa? Teremsheni hicho kibuthi hapa chini. Mhangaikie usalama wa wananchi, mhangaikie usalama wa watu waishio hapa, mhangaikie usalama wa wananchi, wakaaji wa Ng'ombeni, Junda Ng'ombeni na masehemu sehemu zingine, Kisauni yote. Uhalifu ni mwingi. Serikali ipo, mmetulia tu, mmetulia na silaha zenu. Zinafanya kazi gani sasa? Halafu mkikuta hata mtu amekamatwa na wananchi, hata hamshughuliki. Mnataka wananchi wapige waue, ndio sasa mseme wa sasa hapo washamaliza kazi, wakati mna uwezo wa kuondoa uhai wa hivi vihuni vihuni hivi. Anayeondoa uhai wa mtu na yeye anastahili kufa. Aondoaye uhai wa mtu na yeye hastahili kuishi, hastahili kuishi. Hata kama neno linasema usihukumu. Utu, ubinadamu ni usimtendee mtu usichotaka kutendewa wewe, usimtendee mwingine. Huo ndio utu. Wewe ukiwa radhi kuua, ina maana na wewe unajua siku yoyote utakufa. Inauma sana, inauma sana. Watu wanatishiwa maisha kila siku. Halafu kipo kitu kipo kinajiita serikali, halafu mnasema serikali ina mkono mrefu. Mkono mrefu gani usioweza kuwanasa wahalifu? Huo mkono ni mrefu wa aina gani? Wa kunasa bangi, wa kunasa pombe, kunasa chang'aa, kufukuzana na wagemaji. Wakati hamjawapa kazi yote ya kufanya, mnataka waishije? Waishije? Waishije wapika pombe waishije? Kuna mama mmoja hapa nyuma anauza bangi, anauza pombe, na mnamjua hali yake mbaya, hamjampa hata kazi ya kufanya. Mama mwenyewe mgonjwa, mmemhangaisha, mmemhangaisha kila siku, mmemhangaisha usiku mchana, ila mnajitia hamnazo kwamba hamjai kutana na hao wanaokata watu na kuibia watu usiku hao. Je, sote tuamini kwamba ni kweli ama kuna njama mnayo? Ni picha mbaya sana kwa serikali, ni picha mbaya sana kwa kiongozi wa eneo hili, kiongozi yeyote wa eneo hili, mtu kufika kupoteza maisha, ili hali udhibiti upo, njia ya kudhibiti hayo ipo, chifu upo, MCA upo. Mnajivunia tu uongozi uongozi. Maboma yenu wenyewe yamejengwa, hakuna mtu anaweza pita. Hata mna maumbwa yale maumbwa ya kizungu yale, jibwa la kizungu yale mabulldog, najua hata mnayo wenyewe, mna usalama wa kutosha. Ila jua hata Mungu akisema tu anauondoa uhai wako, hilo jibu halitakusaidia.
Ukuta wako hautakusaidia. Huyo watchman wako hatakusaidia, huyo soja unajisifia hatakusaidia. Kigari chako hakitakusaidia. Cheo chako hakitakusaidia cha sijui usalama usioweza kutekeleza wewe. Sisi ni watu, sisi ni watu, sisi si wanyama. Mtushughulikieni. Tunahitaji usalama. Tunahitaji uhakikisho wa usalama wetu. Acheni kuhangaika na wapika pombe. Acheni kuhangaika na wavuta bangi, wauza bangi hao. Hangaikeni hawa wauaji hawa. Hangaikeni hawa wezi hawa wanaonyima watu usingizi usiku, wanaorauka kuibia watu. Kuna mama mmoja hapa jirani anarauka kufungua saa 11, anafanya kazi ya hoteli. Naye mwaka jana tu mwishoni mwishoni, saa 11 karibu na nusu, mama kazingirwa tu na wahuni wa silaha, tukaibiwa pesa na simu hapo hapo, papo hapo, asubuhi. Nyinyi patrol yenu ni ya saa ngapi? Ama tunachezeana tu? MCA unafanya kazi gani? Chifu unafanya kazi gani? Acheni hawa mzee wa mtaa, mzee wa mtaa wako chini yenu hawa. Huyu hana mamlaka mengi. Nyinyi ndio mna mamlaka ya kucontrol. Hawa wana update kila kinachotokea. Na kila wanapo update hamchukui hatua. Tutalia mpaka lini? Kisauni tutalia mpaka lini? Ng'ombeni Junda tutalia mpaka lini? Serikali mpo, mpo, mpo tu. Mnafata watu mpaka mnatilia tu watu miushuru, mnaongezea watu miushuru. Ila hamtaki kuhakikisha usalama wa watu mnao walimbikizia miushuru. Vipo vya KRA, Kenya Revenue Authority, vila rushwa vihuni vyenyewe. Karibu kila siku vinanyosha mikono madirishani, madukani, vinachukua 50, 50, 50, 50. Vila rushwa viovu vyenyewe. Mnajua tu pesa, mnajua pesa. Na hata hao wapika pombe hao, mnawapora pesa sana. Hakikishieni watu usalama. Acheni kufukuzana na pombe, acheni kufukuzana na bangi. Hakikishieni watu usalama. Ikiwa hamtaki wafanye hizo kazi, watafutieni kazi zingine za mbadala za kufanya. Watoto wao wanasoma, kumbuka jinsi watoto wenu wanavyosoma, kwa sababu nyinyi mna vyeo tayari. Wanahitaji kula. Kumbukeni, wanahitaji kula. Na wanahitaji matumizi ya kawaida ya kila siku. Na hizo ndio njia pekee wanayoitumia kupata chochote. Nyie mnatangaza tu, mnatangaza, mnatuma na drones, mnakuja survey na ndege, wala hamwezi survey wahalifu wa usiku. Magari mnayo ya nini? Ya kufanyia starehe, ya kufanyia starehe. Ole wenu. Ole wenu. Haiwezekani, tumelia miaka yote. Tumeporwa miaka yote. Mtu huwezi rauka, hatuna usalama. Nchi zingine zimeendelea. Karibu kila sehemu yupo askari, kila sehemu yupo askari, kila sehemu yupo askari, masheriff. Kila sheriff na gari, tena wawili, wawili, wawili. Kenya mna maaskari wengi sana. Nashangaa shida ni nini? Sielewi shida ni nini. Ikiwa unazembea kutimiza wajibu wako, uwe kiongozi yeyote, uwe ni askari, unazembea kutimiza wajibu wako, halafu madhara yanapata watu wengine kwa ajili ya utepetevu wako, kwa sababu ya utepetevu wako kazini, hicho hicho jua kitakutendekea hicho hicho. Tungali duniani papa hapa, achana na mbinguni, hamna.
Hicho hicho kitakutendekea wewe ama jamaa yako, na utaumia kiasi cha kujutia kwamba kuna mtu nimewahi mfanyia kitu kama hicho. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Hakikishieni watu usalama, timizeni wajibu wenu, sio kuhangaisha hangaisha watu vitu visivyo na maana. Mtu anatoka kununua mali yake, mnaanza kumfuata, mnamfuata na kigari, mnamfuata mpaka kazini kwake. Mtu ana bidhaa amenunua na risiti amewaonyesha. Nataka pesa, rushwa ya nini? Shughulikieni waovu hawa, shughulikieni hawa wauaji hawa, shughulikieni hawa wezi wa usiku hawa, shughulikieni hawa wahuni wa mapanga na silaha hawa. Achaneni na wafanya biashara, achaneni na watu wa pombe, achaneni na wauza bangi wasio na hali nyingine. Labda mwabadilishie kazi. Sisemi kwamba mwaruhusu wauze bangi, wabadilishieni kazi. Amen. Hiyo watu mlio na vyeo, watu mlio na vyeo, hamna hata hofu ya Mungu. Wengi hamna hofu ya Mungu kabisa, hamna hofu ya Mungu. Hata mtu akitaja Mungu mbele yenu, nyinyi mnaonaga kama ni mavi. Ya mnajiona nyinyi ndio miungu, yani nyinyi ndio mwanzo mwisho. Haya, fanyeni mtakalo basi, ila hakikishieni watu, timizeni majukumu yenu. Jengeni kituo hapa Ng'ombeni, jengeni kituo cha polisi hapa Ng'ombeni. Toeni kile kile kibanda kule mbele, kileteni huku. Na wawe hapa, sio wakiwa maridadi, wawe hapa, maskari wawe hapa. Wawe wanahakikishia watu usalama. Msako uwe unapigwa kila siku, kila siku. Acheni kula rushwa na wahuni hawa. Nchi ya Kenya, nchi ya Kenya. Kenya. Kenya ni nchi ya pesa. Kenya ni nchi ya pesa. Kuanzia juu ni nchi ya pesa. Napenda za haraka haraka na za bwerere na za zile zile za kupiga. Napenda za zisizo za jasho. Yaani mnapenda vijavyo kwa haraka, msivyotaka kujishughulisha. Nchi ya Kenya kuanzia kwa viongozi wa juu hadi mwananchi wa kawaida. Nchi ya Kenya, Kenya, Kenya. Sijui kama umekaliwa na shetani, umekaliwa na mapepo. Kenya, Kenya. Watu tumelia sana, tumelia sana, tumelia sana, tumenung'unika sana. Kuna mama mmoja tu hapa hapa mkuu wa nyumba kumi. Huyu mama ana akili zake. Kataja watu fulani ya kwamba ni wachawi. Kawataja watu fulani kwamba ni wachawi. Labda kama kataja, anajua mwenyewe, akashafanya uchunguzi wake. Ila kwenu serikali kila kitu, kila kitu, kila kitu. Mnataka leta uthibitisho kwamba ni wachawi. Wewe uchawi unaweza thibitishaje wewe? Utathibitishaje uchawi? Uchawi upo. Utathibitishaje? Mfanywa, naona vile tumefanywa. Yaani tumefanywa, sijui nisemeje. Tumefanywa watumwa wa wazungu. Watumwa wazungu Kenya. Mtu anasema kuna wachawi na akawataja, mwenyewe anajua. Ila wale wale aliowataja wanainuka kwenda kushtaki kwenye serikali za dunia. Serikali inataka uthibitishe kwamba mtu ni mchawi. Wewe ukirogwa, watu wangapi wamerogwa?
Wewe huwa unaona uchawi vile unavyorushwa, vile unaenda, unauona uchawi kwa macho haya wewe? Uchawi ni uchawi. Unauona kwa macho haya wewe? Vile mtu anavyosukumiwa kitu, unakiona kwa macho haya wewe kikienda wewe? Unakiona? Sasa uthibitisho gani unataka wewe? Nasema toa uthibitisho, evidence. Huyo mama amehangaishwa sana. Polisi mnahangaisha huyo mama sana. Sijui kituo gani hicho. Ile siku utakuja rogwa, wewe mwenyewe unajua unaishi maisha ya dhuluma, maisha ya hovyo. Ile siku utakuja rogwa. Na mimi nitakuambia toa uthibitisho, uthibitishe kwamba umerogwa. Na nimekuambia unachomfanyia mwenzako ndicho kitakacho kutendekea wewe. Hayo magwanda hayo, magwanda hayo. Hayo magwanda hayo mnajisifu nayo sana. Mnajiona nayo sana. Lakini hamtaki kutekeleza kazi ya hayo magwanda hayo. Kazi yake sasa ni nini? Maridadi na starehe. Walindeni watu, walindeni watu. Walindeni watu. Walindeni watu. Hii shule imeibiwa mali isiyojulikana. Na mlinzi kauawa. Ile hali kuna watu wanafaa wawepo wawe wanafanya msako, wanajua hali ikoje. Mchana tu ndio utaviona vinajipitisha pitisha, vinashuka kule baharini, vinaenda kupambana na wagemaji wa pombe. Vingine vya Kenya Revenue Authority. Na vyo utaviona na mapikipiki ya serikali, mafuta ya wananchi, pikipiki za wananchi, magari ya wananchi. Hawa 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 msiotaka kuwalinda hawa ndio wamefanya mko hapo hapo. Hawa ndio wamewapigia kura hawa, mnaofanya wanauawa kama kuku hawa. Tafadhali, ikiwa ulichaguliwa na mwananchi, hakikisha mwananchi ana usalama. Hasa uliye kwenye kitengo hicho, hakikisha unamtendea haki mwananchi. Kazi ya mfalme ni ufalme wako uwe thabiti, lakini ufalme wako ukijaa giza, wewe hauna thamani yoyote. Thamani yoyote huna. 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 Hapo ulipo haukuja hapo bure. Uliwekwa hapo na mtu. Na ni mtu wa chini kabisa, chini kabisa. Mshapata mlipopataka. Sasa mmestarehe. Waliowaweka hapo wanaumia. Nyinyi hamshtuki. Narudia tena, tafadhali nawasihi, jengeni kituo cha polisi huku Junda-Ng'ombeni na mhakikishie watu usalama, msako upigwe. Msako upigwe. Pambaneni na hivi vihuni vya silaha hivi, pambaneni navyo. Hiyo ndio kazi yenu. Mishahara mnakula ya nini? Akina nani wanafanya mnapata mshahara kama sio wananchi wa kawaida hawa? Hawa wanaohangaishwa na wahuni hawa. Chungeni sana na nyie msije mkawa wahuni. Chungeni sana. Chungeni sana. Sababu unapofanya chochote kisicho cha maadili mema, sikia sasa, mhuni, mhuni, si hawa waizi wa mapanga tu, si hawa wezi wa mapanga, si hawa wezi wa silaha tu. Ila mhuni ni mtu yeyote asiye na maadili mema. Mtu yeyote asiye na maadili mema ni mhuni. Haijalishi ni askari, haijalishi ni chifu, haijalishi ni mzee wa mtaa, haijalishi ni MCA, haijalishi ni governor, haijalishi ni senator, haijalishi ni county rep na kadhalika. Haijalishi ni rais, haijalishi ni mbunge, haijalishi ni jeshi la aina yoyote.
Ikiwa unachofanya hakina maadili mema, we ni muhuni. Sasa tusiwe tunang'ang'ana kuzungumza, kumbe kuna kolabo huko juu. Inauma sana, inauma sana. Kenya, hamjaifanya chochote cha maana kuwalinda watu ama kuwaepushia watu matatizo kabla ya matatizo kutokea. Mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi huwa mnachukua hatua baada ya tatizo kutokea, badala ya kulidhibiti tatizo. Nyinyi mnachukua hatua baada ya tatizo kutokea. Tafadhali nawasihi, tafadhali nawasihi, nawasihi, hiyo tabia ikome. Sisi ni wanadamu, sisi si mapepo, sisi si mashetani, sisi si wanyama. Nashangaa hata wanyama mnawapa kipaumbele, mnalinda wanyama kuliko mnavyolinda wanadamu. Mfano kule Tanzania, mwindaji mmoja kawinda, kapatikana kaua, hata alikuwa hajaua chochote, kapatikana tu anawinda. Mtu kalemewa. Hawa wanyama kwenye mbuga fulani, hawa wanyama tulipewa tule, ni chakula kwa mwanadamu, ila hamtaki watu wawinde na wale. Hii ni nyama ilitoka kwa Mungu, haukuumba chochote wewe hapa duniani. Wazungu, wazungu nini? Unampendeza mwanadamu mwenzako. Wazungu ni miungu ya serikali nyingi za Afrika. Wazungu ndio maana mnatunza wanyama ili wazungu waje waone, wawape pesa. Nyinyi mnaabudu pesa. Yule mwindaji kapigwa risasi na kauawa na askari wa mbuga ya wanyama. Mama fulani kapatikana na vipande sijui 20 vya swara. Yule mama kafungwa, kahukumiwa kifungo cha maisha, sijui miaka mingapi, sijui maisha. Ina maana, inaleta maana. Na hapa Kenya ukipatikana tu na nyama ya mnyama fulani, hata wadogo wadogo hao, kama umeenda kutafuta kitoweo tu chakula tulichopewa na Mungu, hakika unafungwa maisha, unafungwa. Wakati ukipatikana mwanadamu ameuawa, aliyemuua anakamatwa, eti anazuiliwa, eti anashikwa, anafungwa eti. Lakini wanacheza janja janja, hata baada ya muda mfupi tu anaachiliwa tena, anaendelea kuhangaisha watu. Ndivyo mnavyofanya kwa hivi vihuni, mnavishika mnaviacha, mnavishika mnaviacha. Najua nyinyi ni wagumu, wagumu wa mioyo, wagumu wa mioyo ya kumwelewa, kumjua Mungu. Hata hivyo hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Mimi naomba tu Roho wa Mungu awashukie, awashukie. Kila mtu ashike mahali anapostahili kushika. Kila mtu atekeleze wajibu wake kuhakikisha ya kwamba walio chini yake hawaumii kamwe. Amen. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Na najua hata wengi wenu, kuna wengi mnaojiita mmeokoka, ila mnayoyafanya hayaendani na kuokoka kwenu. Na wokovu Kristo haviendani kabisa. Naomba Roho wa Mungu awaingie mkaokoke. Lindeni watu, acheni kulinda wanyama. Lindeni watu, acheni kulinda bangi, acheni kulinda pombe. Lindeni watu, acheni kulinda pesa. Mwanadamu ana thamani kuliko vitu vyote. Ni mwanadamu anayevipa vitu thamani, sio vitu vimpe mtu thamani. Shughulikieni uhai wa watu, walindeni watu, tekelezeni wajibu wetu, tekelezeni wajibu wenu. Maaskari, viongozi, fanyeni kazi yenu kwa upendo, kwa maana mliamua wenyewe na kujitoa na kuchaguliwa na hao wananchi wanaoteseka. Mungu awasaidie sana. Hili janga la wahuni hili Likashughulikiwe. Amen.